Unajisikiaje?
Najisikia sawa.
Uko poa? Wewe mzuri asikwambie mtu.
Uzuri si unajua wewe.
Da, ni kweli. Lakini kwani tusitoke tu hapa tukasafiri zetu, labda tukaenda zetu mambali huko tukaenda kuishi huko?
Kwa nini tena?
Kwa sababu mimi naona hapa kijijini watu wanakuchola sana yani. Siwaelewi unajua. Yaani kuna watu wapuzipuzi fulani wanakuchola sana. Alafu mimi sipendi hicho kitu. Kwa sababu mimi na wivu na wewe kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa napanga kama kesho kutwa hivi au wiki ijayo Mungu akisaidia tuingie zetu Masauzi huko. Hautaki kuona wazungu au?
Nataka kwa sababu umependa wewe na mimi nipo tayari.
Haya bwana, basi mimi mchakato nitaufanya haraka sana kwa sababu natakiwa tukaishi huko. Sasa Lydia, najua mimi nakupenda sana. You know, na nisingependa kuwa mbali na wewe sana kila saa. Mimi nataka every time tuwe pamoja kabisa, yani tuwe tunagandana vile, kwa sababu mimi mtu ambaye nakupenda na kufikiria mpaka sasa hivi siwezi kufanya kazi zangu kwa sababu yako. Isitoshe pia nilikuwa naomba ufike nyumbani kwangu. Mimi nakupenda bwana kabisa, na kuahidi mimi mpaka kaburini kwangu nitaenda na wewe. Yaani maisha yangu yote nitakuwa na wewe. Alafu achana na wapuuzi wasiojua nini maana ya kupenda, wasiojua nini maana ya mapenzi. Kuna mtu anakufuatilia sana anaitwa John. Kuna nini? Ni ndugu yako?
Hakuna kitu.
Sasa mbona stori zenu sizielewi elewi hivi?
Ni story tu za kawaida, unafikiri vibaya.
Unajua unakuwa unajaibisha sana wewe kukaa na mtu kama yule. Yaani tu wewe kuongea na mtu kama yule mchafu mchafu kiasi kile, hapana, sio poa.
Kwa nini?
Ah, yaani hiyo ni makosa hata mbinguni. Dhambi kabisa.
Yaani hautaki. Mimi kwa nini ukaribu?
Ndo namaanisha sitaki. Yaani ukaribu wako wote uwe kwangu mimi. Umesikia?
Okay, nimesikia.
Mbona hivyo? Mbona hivyo?
Hamna. Nafurahi tu kuona. Mzima.
Najua pale nyumbani baba alikuwa anaumwa, ameshaanza kujisikiaje.
Afadhali kidogo.
Hivi Lydia, hujamuona mtu mwenye nimemtuma kwako?
Nimemuona.
Umemuona?
Eh.
Kwa hiyo mbona hajanifikishia jibu?
Nilimwambia sikutaki.
Lakini hivi Lydia, unashindwa kuelewa kama mimi nakupenda kabisa Lydia?
Mbona mimi sasa sikupendi?
Haunipendi?
Eh.
Au unipendi kwa sababu yule jamaa yule sharobaro yule anayekaa ule mtaa kule juu, au ndio maana umetuma usinipendi yule?
Yule ndo nampenda. Lakini wewe sikutaki.
Lakini ujue Lydia, masharobaro ana kasoro zao.
Kasoro gani?
Labda amekuja tu hivi anataka kuchezee.
Hawezi akanichezea.
Safi. Mimi najua unipendi kwa sababu unafahamu maisha yangu hapa kijijini, ndio maana unipendi, lakini kuna siku utanikumbuka.
Siwezi nikakukumbuka. Eh.
Sawa.
Tena sitaki mazoea. Kutumatuma watu kwangu sitaki, na ukae mbali na mimi. Kwanza kusimama kwangu hapa nimekuheshimu sana tu.
Mbona tena amekuwa hayo Lydia?
Kwa sababu sikupendi, kwa nini unaning'ang'ania?
Nakupenda ndio maana nakung'ang'ania.
Mimi sitaki mwanzo mwisho kunifuatilia, sawa?
Sawa.
Tena ukae mbali na mimi.
David Brown. David.
Oi, oi.
Ah, Jomba.
Nakwaje mzee?
Yaani wewe ndani ndani tu.
Oh.
Vipi?
Mishe vipi mzee?
Shwari.
Barida?
Barida.
Shwari?
Mbona mwanangu umeshabadilika badilika nini?
Asikwambie mtu mwanangu, kawaida sana. Eh bwana.
Bora nyie wa kutoka toka hapa.
Sasa shangazi wewe nani kachukua kwanza kiti pale. Mwanangu vipi mishe? Eh bwana, karibu, karibu sana.
Tunashukuru Mungu kijiji chetu hichi hapa tupo tu. Nakuona nyie wageni wageni.
Neema wewe na kiti, wewe na kiti.
Wapya wapya, sura nzuri nzuri. Unaona umenawili nawili.
Asikwambie mtu mwanangu maisha kawaida.
Kuona mwanangu yani. Na sisi tunatuibia siri za maisha bana, na sisi tutoboe.
Eh bwana, sasa utakaa ndani au tutakaa hapa hapa kwa sababu unajua ni au si.
Tunaweza kaikaa hata nje hapa tu viti tuishi.
Basi wewe nisubiri kidogo hapo. Naona dogo amekawia hapa.
David, nakuona mwanangu.
Mwanangu. Asikwambie mtu.
Cheki huko.
Kawaida sana hii.
Nipe michongo ya mjini. Sijui kama nitafikaga lini mjini mimi.
Mwanangu, nasema. Vipi? Tupo nakuona mzazi.
Tunaona miaka imeenda tunazeeka.
Au sio? Haujazeeka bwana, sema ndio hivyo maisha yanakubana.
Zeeka bana, unajua maisha ya kulimalima, tunaona nyie bado mnaonekana onekana vijana vijana.
Hamna. Unajua kwa nini? Maisha yote sasa hivi kawaida sana. Kabisa sikwambie mimi.
Sasa bwana, mkupita pita yangu Brown, si unamfahamu Lydia yule demu wangu Lydia?
Lydia.
Lydia. Yaani alichonifanyia leo baba, siamini. Siamini kama ni Lydia tena yule wa zamani.
Pole sana rafiki yangu. Lakini unajua tatizo nini? Ha? Wewe sasa hivi wewe yani wewe na Lydia muendani bwana. Mbona unataka kujichosha kwa vitu ambavyo hamuendani navyo?
Kwa nini?
Wewe sigara unataka unywe sijui mpindo mpindo, maana yake nini?
Kwa sababu mimi navuta sigara ndio maana Lydia hawezi kanikubali mimi.
Sijamaanisha unafuta sigara Chidebu, elewa. Lydia yule pale sasa hivi tayari ni shemeji yako, kesho kesho kutwa anaweza kawa mke wangu hapo kafika hapa na shangazi yule pale akakusongea ugali, eh? Ukamkuta Lydia hapa anapika mboga.
Kwa hivi David, vivi vyote nilivyokuwa mimi nakutuma wewe ndio kanitia Lydia kwenye ile darasa yao, kumbe ulikuwa unaenda kuingiza vya kwako wewe.
Alafu Chedi, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Unajua hivi, iko hivi. Wewe sio mwanaume. Nikikuangalia tu sio mwanaume.
Mimi sio mwanaume.
Yeah, kwa sababu hauna sifa zozote za kuwa mwanaume. Ulivyo tu hapo sio mwanaume.
Kwa hiyo mie nipo uchi.
Mwanaume waga hayupo hivyo. Haupo uchi. Hebu nisikilize vizuri. Mwanaume waga hayupo hivyo. Hebu rekebisha kwanza kasoro zako. Umesikia?
Kasoro gani baba?
Wewe unarekebisha kasoro zako alafu wewe unajiangalia.
Sasa mimi naona hapa ni matusi, bora niende.
Alafu
Kwa hiyo matusi yote hayo ndio unanitusi kama mtoto mdogo yani David.
mwanaume gani bwana unakaa mwaka mzima wogi toka nilivyokuachaga na zile nguo? Si miaka 4 nimekuacha hivi hapa hapa na hizi nguo mpaka sasa hivi maizi hizi nguo mzee.
Safi baba, niache maisha yangu au kwa sababu umekuja da siku hizi hapo umekuja unang'ang'aa.
Acha hizo. Eh bwana. Basi. Ngoja mimi nikusindikize nifunge geto nikupeleke maana hapa naona tunachomeshana. Nini?
Yaani hujaniridhisha. Sekunde moja tu umemaliza. Eh?
Sasa ulikuwa unataka tucheze season muda tunacheza season.
Hata yaani wewe ni mwanaume wa namna gani? Yaani mtaani kote wanakuona sisi eti ni mwanaume, kumbe huna hata lolote. Haujanishikisha. Sekunde moja umemaliza mchezo.
Lydia siku hizi umekuwa kahaba seti.
Napisha nitetea haki yangu, kwani sitetee haki yangu?
Jamani, kuna nini hapa?
Hebu muulize atakwambia.
Okay. Brown, kuna nini?
Unajua ni kitu ambacho mlikuwa mmeshapangilia.
Tumepangilia nini bwana?
Hivi rafiki yangu, mwanamke anadai yaani hadi lisali moja kabisa kwenye nani? Masaa 4, masaa mangapi, masaa 5 kabisa mwanaume unadai.
Sasa wewe atakuwa ni mwanamke gani? Itakuwa ni mke wa punda.
Si mimi ndo nashangaa.
So unashangaa. Mimi nimesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea na nimekusikia wewe mwanamke akidai kwamba saa dakika moja tu, sekunde 5. Sasa sekunde 5 kweli kwa mwanaume, mwanaume rijali, mwanaume hodari ambaye ana nguvu zake anaweza akaishia sekunde 5. Wewe umekuwa bata au kuku? Ni bora hata bata anakawia katika pilika pilika zile za kutafuta, lakini kuku ni ile moja pap ametoka. Sasa wewe umekuwa kuku. Huyu mwanamke anataka umridhishe. Mama, huyu sio mwanaume.
Sio mwanaume kweli na nitamwacha. Inabidi nimtafute yule kijana ambaye nimemkataa kwa sababu yake.
Ina samani vipi? Lydia. Vipi? Mzima? Afadhali kidogo kidogo tu.
Unajipoteza.
Mimi mashamba shamba vyangu bana na palilia mpunga wangu, maharagi nayo hivyo hivyo, viazi. Ndio nimebana bana tuna kazi hivyo hivyo.
Nilikuwa naenda kwenu kutafuta.
Unitafuta mimi? Basi na deni lako.
Na maongezi na wewe kidogo tu.
Maongezi gani tena?
Na maongezi tu, kwani mtu anakosaga maongezi?
Maongezi. Wakati siku ile pale Lydia uliniaibisha kwenye umati wa watu wanawake wengi bombani pale, nilikuwa nimekuitisha mimi.
Ni kweli nilikudharaulisha, lakini nataka niongee na wewe, naomba unisamehe sana kwa sababu yule kijana mimi nishaachana naye.
Umeshaachana naye.
Eh, nishaachana naye.
Nitajuaje kama umeshaachana naye?
Nishaachana naye, utaamini tu na utajua.
Mimi ninavyomjua yule Dennis.
Nishaachana naye, kwani mwanaume mwenyewe hana lolote. Usimwone amevaa suruali anapita njiani eti mwanaume hana kitu.
Au kuna vitu fulani mnavyonitafuta viungo vyangu mimi kwenye mwili wangu.
Yaani sina haja ya kutafuta kitu kutoka kwenye mwili wako.
Kwa hiyo ulikuwa unitafuta mimi, ulikuwa naenda kwetu hivi.
Nilikuwa naenda kwenu. Siku nyingi tu nakutafuta ila nilikuwa nakosa. Kama Mungu tu nikakutana na wewe hapa. Na nimekubali kuwa na wewe.
Sawa, twende nyumbani.